Hallelujah. Sing hallelujah. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen.
Okay, na siku ya leo ni tumetoka kwenye somo msamaha.
Yes.
Tunaingia kwenye somo toba. Leo ikiwa ni siku ya kwanza na tumeanza na brush hii imekuwa na uzuri sana. Tunatamani kuwa na mwanzo mzuri.
Yes.
Mtumishi wa Mungu, tunakukaribisha sana kwa moyo mkunjufu. Na wakati huu tunatamani pia Mungu akutumie kwa viwango vikubwa.
Hallelujah.
Lakini pia watu tujifunze, tujue kusudi la Mungu.
Hallelujah.
Na msikilizaji, popote unaposikiliza wakati huu, ni kualike kipekee. Mwishoni atazungumza pastor mwenyewe. Ni kualika kwenye akaunti za YouTube, Facebook, Twitter na TikTok huko kwa majina ya Cosmo Francis.
Yes.
Umtafute huko, masomo utayaona redioni. Wengine wanaulizaga Gwakisa Mwakilema, wanadhani jibaba fulani hivi. So utajua kama ni jibaba au ni kibaba au mbaba. Lakini hivyo utapata nafasi ya kumuona Grace herself kwenye hizo hizo akaunti za Pastor Francis, Cosmo Francis.
Yes.
Lakini kipekee karibu Pastor, tumshukuru Mungu, lakini pia tualike uwezo wa Mungu katika siku hizi katika mwendelezo wa somo toba.
Haleluya.
Karibu.
Basi wacha nimshukuru Mungu Baba wa mbinguni, mtakatifu wa Israeli, Mungu wetu na Bwana wetu, wewe uliotuumba, uliotuachilia neema yako na pumzi ya uhai siku ya leo. Tuko hapa si kwa uweza wetu, si kwa nguvu zetu zozote, isipokuwa wewe Mungu umetujalia neema yako. Tunasema asante kwa siku nzuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa ajili ya saa hii. Mungu Roho Mtakatifu, tunakuhitaji. Tusaidie kufungua mioyo yetu kwa ajili ya neno lako siku ya leo, mioyo yetu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, ili kuachilia ufahamu mpya katika eneo hili ambalo tunaliendea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu Baba, nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Karibu sana, tuendelee sasa.
Asante sana. Leo ni siku nyingine tunajifunza juu ya toba.
Amen.
Toba.
Toba ni nini?
Yes, ndio maana tuko mahali hapa.
Okay.
Toba ni nini? Toba ni kugeuka, kubadilika. Na Biblia inatuambia, na watu wengi tunajua kwamba tunapotubu tunakusudiwa kugeuka, tunakusudiwa kubadilika. Lakini lazima tufahamu kwamba tabia zetu, matendo yetu, mambo yetu tunayoyafanya yaliyo kinyume na Mungu, chanzo chake ni kwenye mawazo yetu. Yanaanza mawazo, mawazo yanatengeneza fikra, fikra zinatengeneza tabia. Kwa tunaposema kutubu ni badiliko katika ufahamu, ni badiliko katika akili, ni badiliko katika mawazo ambayo baadaye yatakutengenezea fikra, yatakutengenezea mtizamo, yatakutengenezea mwelekeo kwa Mungu. Sasa watu wengi tumekuwa tunatubu kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, lakini hakuna badiliko katika ufahamu, hakuna badiliko katika mawazo ya mtu, hakuna mabadiliko katika fikra za mtu, lakini ametubu. Na mwishoni mwa siku tunatizama toba kama maombi. Toba sio maombi. Toba ni badiliko katika akili za mtu, katika mawazo ya mtu, ambayo yanamgeuza kuacha ule uelekeo wa kwanza kwenda kwenye uelekeo wa pili. Sasa yule mtu akishageuka ndipo anaweza kusema maneno ya kuomba msamaha. So, kama Gwakisa nimekuwa nikikuibia mara kwa mara, alafu nikakuomba samahani wakati naendelea kuiba, toba yangu iko wapi?
Haina maana.
Na ndivyo walivyo watu wengi leo. Wanasema Mungu nisamehe, huku ameendelea kukasirika ndani yake. Mungu nisamehe, huku haendelei kufanya vile Mungu anavyotaka afanye. Lakini kila siku anatubu.
Kwa lile badiliko kwenye fahamu, kwenye akili halipo. Kwa sababu hilo ni la kwako wewe. Toba asili yake ni Mungu na inatoka kwa Mungu. Na ni Mungu anaanzisha kwako kwa kuleta mhubiri, kwa kuleta nini wanasema conviction ndani ya moyo wako. Kwamba wewe umekosea. Yaani ile nini tuhuma, sijui niseme tuhuma ama neno conviction sijui kwa Kiswahili nilisemeje. Lakini ile kusikia kwamba umekosea ni Mungu.
Ni kama hatia.
Yes. Roho Mtakatifu anaachilia hiyo hatia ndani. Lakini kusudio la kubadilika linabakia kwako. Kukubali kwamba umekosea na kukubali kugeuka na kuchukua ule mwelekeo ambao Mungu anakutaka uelekee. Hiyo ndio inaitwa toba. Sasa toba sio kusema maneno. Sio kusema Mungu Baba, naomba unisamehe dhambi zangu. Nimeiba. Nimezini. Nimefanya hivi. Hiyo inafuata baada ya wewe kukusudia kugeuka na kugeuka. Ndio maana tuende kwenye Agano la Kale, kwenye kitabu cha Yona sura ya 3 mstari wa 10.
Maandiko yanasema Mungu akaona matendo yao.
Mungu akaona nini?
Matendo Ya kuwa wameiacha njia yao mbaya.
Matendo yao. Wameiacha nini?
Njia yao Basi Mungu akaghaili neno lile baya ambalo alisema atawatendea asilitende.
mbaya. Matendo, yani kule kugeuka. Kwa hiyo hakuangalia yale waliosema tumekukosea, tunaomba tusamehe, ondoa hii ghadhabu juu yetu, sijui nini. Mungu aliangalia matendo yao, kuacha njia ile ambayo Mungu haipendi. Hiyo ndio inaitwa toba. Kwa kitabu cha Waamuzi sura ya 10 mstari wa 15.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 10 mstari wa
15.
Maandiko yanasema, wana wa Israeli wakamwambia Bwana, tumefanya dhambi.
Tumefanya dhambi.
Utufanyie yote uyaonayo kuwa ni mema. Lakini tuokoe twakusihi siku hii ya leo haya tu. Nao wakaiondoa hiyo miungu ya kigeni.
Wakafanya nini?
Wakaiondoa miungu iliyokuwa kati yao.
Wakaiondoa,
Nao wakamtumikia Bwana.
Wakafanya nini?
Wakamtumikia Bwana.
Wakamtumikia Bwana. Nini kilitokea?
Na roho yake ilihuzunika kwa sababu ya msiba wa Israeli.
Ilihuzunika. Kwa sababu ya nini? Waligeuka. Wakatoa vitu visivyofaa. Hiyo ndio inaitwa toba.
Toba.
Sio kusema yale maneno tu. Kwa sababu watu wengi tuko bize tunasema hayo maneno, Mungu nisamee, Mungu nisamee, Mungu nisamee, lakini huku ndani hataki kubadilika. Kwa hiyo wana wa Israeli walipogeuka, walipochagua kumtumikia Mungu, ndani yake kukawa na huzuni kwa sababu ya yale mateso waliokuwa wanapitia. Kwa hata wewe leo ukigeuka tabia zako, ukiacha mwenendo wako, Mungu anakukasirikia kwa sababu unafika kanisani saa 5 badala ya saa 3. Si unaelewa? Unafika kanisani saa 4 badala ya saa 3. Unasema ngoja nikute wameimba imba, alafu baada hapo, si unaelewa?
Yeah.
Sasa hilo, yani natolea mfano, hilo limekuwa chukizo kwa Mungu na umehesabiwa hatia kwa sababu hiyo. Toba ni nini? Ni kuacha kuja saa 5 na kuja saa 3 ambayo mmepatana na Mungu. Hiyo ndio inaitwa toba. Sio kusema tu Mungu nisamehe, leo nimekosa, sitarudia tena, alafu siku nyingine badala kuja saa 3 nakuja saa 4:30. Toba ni yani ni change, ni geuko, ni badiliko. Alafu baada ya hapo ndipo unaomba samahani, wakati tayari ndani yako umeshabadilika. Kwenye ufahamu wako umeshabadilika. Ulikuwa mwizi, Huibi tena. Ulikuwa mzinzi, huzini tena. Ulikuwa una hasira isiyo na maana, hukasiriki tena pasipo sababu yoyote. Unasamehe, unaachilia, umegeuka. Baada hapo ndio namwambia Mungu, naomba unisamehe.
Inaingia.
Angalia Matendo, kitabu cha Matendo sura ya 2
Okay.
mstari wa 38.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, maandiko yanasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu. Unaona haya maandiko? Sasa ukifuata hiyo habari mwanzoni, Yesu amesulibiwa, amekufa, amezikwa, amefufuka.
Ndio.
Hawa watu wamejazwa na Roho Mtakatifu. Watu wengine wakawa wanashangaa ni nini hichi kilichotokea. Kwa Petro akaanza kuwaambia, yule Yesu nyinyi mliomsulubisha ndio anafanya mambo yote haya. Kwa hiyo na nyinyi mkigeuza mtizamo wenu juu yake, na nyinyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Cha Roho Mtakatifu. Sawa.
Si unaelewa?
Yeah.
Mkigeuza mtizamo, maana walikuwa wanasema wewe sio mwana wa Mungu, wewe sio Mungu, wewe sijui ni. Nyinyi mkigeuza mtizamo wenu juu yake, mwishoni mwa siku mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa toba ni kugeuka, ni kubadili mtizamo, ni badiliko katika akili za mtu, katika mawazo ya mtu, ambayo baadaye fikra zinajengeka, tabia inajengeka ambayo inamwelekea Mungu. Hiyo ndio toba.
Amen.
Si unaelewa?
Ndio.
Hiyo ndio nini?
Toba.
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 Je, umekuwa ukitubu ama umekuwa ukiungama tu dhambi zako? Maana toba na kuungama sio kitu kimoja. Kuungama sasa ndio kutaja yale uliyokosea.
Okay. Nadhani tutakaporejea tutarejea hapo. Toba na kuungama.
Na swali hapo.
Na yani mimi maswali yameanzia kule kwenye mwanzo kule, yani mpaka najiuliza hivi sasa nilikuwa nafanya nini?
Na ndio maana mtumishi, tumekuwa tukitubu hatuna mabadiliko, kwa sababu character wise, yani huku kwenye mtizamo wetu ndani kunakuwa hakuna badiliko.
Badiliko. Sawa, tunaenda break. Tutakaporejea tutaliweka clean hii. Bless you. Wakati ni huu hapa na ni wakati wako kubarikiwa. Mtumishi wa Mungu ametueleza kwa habari ya toba na ameanza kuweka msingi mzuri kwamba wakati mwingine tumekuwa tukiomba lakini hatujui nini tunachokiomba, na wakati mwingine tumekuwa tukidhani tunaomba rehema, lakini kumbe tunapaswa kubadilika kwanza. Wakati wa badiliko limefanyika ndipo unasema Mungu nisamee, nilikuwa nikitenda jambo fulani.
Yes.
Mm.
Wakati mwingine nimeona, by the way, ni mtoto nadhani sijui amekuwa mapema, amenifahamu mapema mwanangu, ni akikosea huwa kuna ile sauti ya kwanza unazungumza pale pale mapema sana, "Daddy nisamee." Sasa ni mapema, na wakati mwingine najiulizaga kama amewahi kusema nisamee, kama ni adhabu, kwa nini mwadhibu? Kama ni kufanya chochote nilichokuwa nimekusudia nikifanya, hata kama ni cha ghafla, kwa nini nikifanye? Kuna wakati naishaga tu kutulia na baadaye namwambia, ndio ni mdogo, lakini namwambia okay, wakati mwingine usirudie, sawa. Lakini najaribu kujifunza kile kitu ulichokisema. Nadhani sasa yeye ndo ameusoma ufahamu wangu. Mimi nilikuwa nahisi labda nimemuelewa, ila nahisi kumbe mtoto kanielewa mimi mapema. Now we go. Toba, kuungama. Karibu.
Kuungama. Unaona? Kwa tunavyosema tunatubu, maana yake ni geuko, ni badiliko, mtizamo, karakta, tabia, mwenendo.
Mm. Mhm.
Ambao tuliacha kumwelekea Mungu vile Mungu anavyotaka, sasa tunakubali kumwelekea Mungu, tunayaacha yale mengine. Sasa tukishaweka hiyo nia ndani na tukishaanza kufanya hivyo, sawa? Tukishaanza kufanya hivyo ndipo tunamwambia Mungu utusamehe. Hiyo ndio inaitwa kuungama, kukiri makosa yako mbele zake, lakini ndani ya moyo wako umegeuka. Baada ya hapo tabia yako inabadilika. Kama ulikuwa mwizi, si uibi tena. Kama ulikuwa muongo, husemi tena uongo. Huko ndio kugeuka. Lakini kule kuungama ni kukiri yale makosa, zile dhambi, kuzitaja. Husemi tu nisamehe, nisamehe, nisamehe. Unasema unisamehe maana mimi ni mwizi, sitarudia tena.
Mm.
Unisamehe maana mimi ni mzinzi, sitarudia tena. Geuko, badiliko, ndipo unatamka.
Mhm.
Angalia kwenye kitabu cha Luka, tumwangalie Zakayo. Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kuna mistari hapo michache tutaitizama.
Sawa. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Yes. Yes.
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa
Yes, ikiwa nimenyang'anya,
nimenyang'anya mtu kila mtu kwa hila, namrudishia mara nne.
Namrudishia nini? Mara nne.
Mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini anasema wokovu umefika? Amegeuka.
Mhm.
Kweli, kwa sababu tayari alishakusudia na tayari alishaweka mpaka figa.
Amegeuka. Yes,
Mm.
amekusudia kugeuka. Sio, unaelewa? Amegeuka, anasema kama nilichukua kwa hila narudisha, kama nilidhulumu narudisha.
Mm.
Amegeuka. Ndio Yesu akamwambia wokovu umeingia nyumbani.
Mhm.
Soma Yohana 3. Tumwangalie Yohana Mbatizaji anapozungumza na hao watu.
Okay, Yohana 3.
Kuanzia mstari wa 3.
Maandiko yanasema Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Haleluya.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Kwa mwili, Sasa ni nini Yesu anaongelea hapa? Huyu ni Yesu, Tutamwangalia Yohana Mbatizaji pia.
Yeah.
Yesu anaongelea geuko. Yaani kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kugeuka, kumwelekea Mungu 100%.
Mhm.
Kuzaliwa mara ya pili yani ni badiliko, kwa sababu mtoto anapozaliwa kwa mwili, sawa, ametoka kwenye mazingira mengine, ameingia kwenye mazingira mapya. Kuzaliwa mara ya pili ni kuanza tabia mpya, mazingira mapya, mambo mapya, lugha mpya ambayo inamwelekea Mungu.
Mhm.
Okay.
Si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ina connection ya toba. Toba Kwa nini? Kwa sababu yule mtu anageuka, anaacha pombe, anamwelekea Mungu.
Mhm.
Anaacha uzinzi, anamwelekea Mungu. Ni kugeuka, tabia yake inabadilika ndani yake. Na kugeuka maana yake ni tendo, ni matendo. Na maandiko yanatuambia imani pasipo matendo imekufa.
Mhm.
Imekufa nafsini mwake. Yes.
Kwa Mungu anaangalia matendo, tabia yako, mgeuko wako, ndio anahesabu toba. Huyu mtu hakika ametubu. Ndio ile tuliyosoma kwenye kitabu cha Waamuzi, wakatoa miungu wakamtumikia Mungu. Mungu akaingia huzuni kwa sababu ya msiba wao. Ukiendelea huko mbele unaona Mungu aliwasaidia, utumwa wao ukawa umeisha kwa sababu waligeuka.
Okay.
Kwa hata na wewe unapookoka, Mungu anakutarajia kugeuka kitabia, kimtizamo, namna unavyoongea, mahali unakoenda, vitu unavyofanya, kugeuka. Hiyo ndio inaitwa toba. Kwa before saying anything, kabla wewe haujaongea kitu chochote, lile geuko lako ni kitu cha msingi sana mbele za Mungu kuliko ni maneno yako.
Chochote.
Sio kama nani
Tumekuwa wepesi wa kuzungumza kuliko kutenda kwanza na kuwa wachache wa kuzungumza ili tuwe na badiliko.
wa kuzungumza. Yes. Tuangalie ni Yohana ngapi? Ngoja nione. Yohana 1 ama 2. Yohana Mbatizaji. Nataka kumtizama Yohana Mbatizaji anavyozungumza na wale watu.
Okay. Okay. Lakini pia tutoe rai kwa msikilizaji, kama uko na swali ni muhimu sana ukalituma kuanzia leo ili tuweze kuliorganize, pia tuone namna gani anaweza kumfikia mtumishi wa Mungu. Lakini pia una swali lolote, tumezungumza habari ya msamaha, lakini sasa ni habari ya toba, na tunaona toba ni maisha ya mtu binafsi sasa. Yes, na ni mtu ambaye yeye na Mungu namna gani amekuwa na mahusiano naye.
Yes.
So ni muhimu sana ukawa na swali lako kupitia 0739 109 109. Unao ushuhuda, una jambo ambalo linakutatiza na ungehitaji msaada, basi ni mahali sahihi kuweza kuwekeza ujumbe wako hapo. Lakini pia Grace Asaf, ni kama ulikuwa una jambo la kuzungumza hapo.
Ya, kuna jambo moja nimelichukua hapa. Toba inatangulia alafu inafuata msamaha.
Yes.
Si ndio?
Yeah, ni sahihi.
Aha.
Labda ni pale Yohana anazungumza kuhusiana na nini?
Yohana anawaambia Mafarisayo, anawaambia watoza ushuru, msitoze zaidi ya vile mlivyopangiwa. Anawaambia askari, msimuonee mtu yoyote.
Nadhani ni Luka.
Yes, Luka.
Luka 3, Luka 3 mwanzoni pale.
Yes.
Kwa nisome kwa haraka Luka 3, nianze mstari wa kwanza. Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari. Lakini pia mstari wa pili nasema wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi, hapa akafika nchi yote, kila bonde. Tuanzie mstari wa 10 hapa.
Yes, exactly.
Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Mwenye kanzu mbili ampe asiye
Na kanzu.
Na kanzu.
na kanzu. Kwa hiyo ukichukua lile neno na ukampa asiye na kanzu, umegeuka. Maana kabla ya hapo wewe ulikuwa hutoi.
Mm. Ndio.
Endelea.
Na mwenye vyakula afanye vivyo hivyo.
Yes.
Mstari wa 12, watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi?
Yes.
Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo wakiendelea kama walivyozoea hawajatubu. Lakini wakifanya kama Yohana alivyowaambia, msitoze zaidi ya vile mlivyoamriwa, na wakafanya hivyo, hao watu wamegeuka, wametubu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachofuata ni kusema Mungu nisamehe kwa sababu nilikuwa natoza tofauti.
Mm.
It is done.
Okay.
Endelea.
Mstari wa 13, Okay, mstari wa 14. Askari nao wakamuuliza wakasema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msimshtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mishahara yenu.
Na mishahara yenu.
Basi walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohana, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu za viatu vyake.
Inatosha.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa toba inaongelea nini? Kugeuka, kuacha ile tabia yako. Kwa wengi tumekuwa tukisema maneno na tukifikiri tuna tubu. Lakini maneno yanakuja baada ya wewe kukusudia kubadilika na kuishi kwenye matendo sawasawa na lile badiliko. Hiyo ndio inaitwa toba.
Toba.
Kwa wakati tunafundisha juu ya kusamehe, sawa?
Ndio.
Mungu anasema samehe, alafu wewe unasema wewe hujui alionifanyia. Alafu ukiwa kanisani, Mungu naomba unisamehe, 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 you are wasting your time. Na ndio maana hatuoni change na hatuoni matunda kwenye maisha yetu, kwa sababu hatutaki kubadilika.
Pastor, kabla hujaendelea mbele, kabla swali langu hili halijapotea, kwenye nyumba za ibada, sio wote lakini wengi wao, wachungaji wengi, ukongoze sala ya toba, wanakuwa wako sahihi au kuna swala tu la ufahamu hapa halijakaa sawa?
Ndio. Yes. Kule mwanzoni nilisema toba asili yake ni Mungu. Hatuwezi kutubu kwa nguvu zozote, kwa uweza wowote. Ni Mungu anaachilia neema ya toba. Maana yake nini? Mungu ndo anaachilia ile conviction. Sawa? Ile kufiru kwamba una hatia. Sawa? Kwa mtumishi wa Mungu anasema, anahubiri, si ndio? Habari za Yesu, habari za wokovu, habari za msamaha wa dhambi. Sawa? Alafu Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu sasa anaachilia hatia ndani, yani anakuonyesha kwamba wewe ni mwenye dhambi, geuka. Ndipo mtumishi wa Mungu anasema ni nani yuko tayari kuokoka niweze kumuongoza sala ya toba.
Ya toba.
Okay. Na lingine hapo hapo la kuongezea. Kuna mtu ambaye alikuwa ana matendo maovu. Na hasa nizungumze kitu ambacho kimekuwa kiwasumbua vijana. Ni roho ya uzinzi na uasherati. Na huyu mtu baadaye anajutia kwa kukusudia kuacha.
Yes.
Lakini tumeambiwa kwamba ni lazima huyu mtu akutane na kuhani au kiongozi ndipo aungame dhambi yake. Kuna nini hapo? Maana wengine wanasema mengine unaweza ukatenda, lakini hilo la uzinzi ni lazima uwe na kiongozi.
Hilo la uzinzi.
Unajua inategemea na extents. Tumeangalia kwenye kitabu cha Waamuzi.
Ile miungu.
Yes, waliamua kuachana nayo na Mungu, huzuni ikaingia ndani yake. Si unaelewa?
Yeah.
Kwa sababu unaweza kwenda kwa, ni lazima ukutane na kuhani. Una uhakika gani kama ni kuhani wa Mungu? Ni wewe, Roho Mtakatifu atakuongoza uende kwa nani kama unahitaji msaada. Ni wewe pale uliposikia ile hatia ndani yako, yeye aliyosimama kukuambia habari za Yesu wakati huo, na ukasikia hatia ndani, huyo ni mtu sahihi, maana Mungu amemweka. Huyo anaweza akakuongoza na ikawa sahihi mbele za Mungu. Lakini kuhani anabaki kuwa kuhani, maana ni mpatanishi. Anasimama kwa niaba ya Mungu kwa ajili ya watu, kwa niaba ya Mungu na kwa ajili ya watu.
Ya watu.
Kwa bado huwezi kumkwepa. Lakini wewe ukigeuka ni vema zaidi kulikoni ukienda kwa kuhani wakati hakuna geuko.
Ndio wengi tuliojaa makanisani.
Msingi wa leo unajua umenichanganya na kuna vitu nahisi bado sijavielewa vizuri, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu kupitia mtumishi wa Mungu nitaelewa. Na tumebakiwa dakika chache, natamani tusome jumbe chache alafu tumalize kwa leo.
Yeah.
Wewe sasa barikiwa, kumbe tunaongea maneno kila ibada pasipo ufahamu. Asante sana baba. Kaisha hivyo na hajasema anaitwa nani. Wanasema ni Yona kutoka Ifupa. Anatupata kwa uzuri. Asante sana kutokea Ilungu huko. Ilungu iko wapi?
Ilungu sio Mbozi kweli?
Inawezekana. Inawezekana ikawa huko. Anasema swali. Je, ni sawa kutubu kwa ajili ya wengine, iwe wazazi ama ndugu ama rafiki? Na kuna wengine kuombea, maana hapa tunaongezea. Ndugu hajasema pia anaitwa nani. Kuomba toba kwa ajili ya nchi, kuomba toba kwa ajili ya ardhi. Yes. Je, ni sawa? Hili ni swali lingine. Natamani tumalize matatu afu tupate maswali matatu.
Tuende kwenye kitabu cha Danieli sura 9.
Danieli sura ya 9
kuanzia mstari wa 4.
Sawa, Daniel uko wapi? Ya sura 9. Mstari?
Kuanzia mstari wa 4.
Mstari wa 4 maandiko yanasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha.
Akafanya nini?
Akaungama.
Akafanya nini?
Akaungama. Maana yake alikuwa anakiri, si ndio? Kwa maana ya
yes. Endelea tutaona.
Mwenye kutisha, ashikae maagano na rehema zako wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata na kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
Huyo anafanya nini? Anakiri. Ishu hapa iliyoko kwenye kanisa kwa Wakristo ni kufahamu hayo mambo. Toba ni nini? Kuungama ni nini? Maombi ni nini? Maombezi ni nini? Dua ni nini? Sala ni nini? Kwa wakati mwingine mtu anasema ninatubu kwa ajili ya taifa, kumbe anaungama.
Oh, kwa ni ufahamu.
Sio ni ufahamu. Natamani tuweke na swala la mwisho kabisa kwa leo. Unasema samahani. Nataka kujua, unaweza kuomba msamaha kwa Mungu peke yako bila mchungaji wako?
Kitu cha kwanza ni mshauri asome Biblia.
Lakini anasema Bwana asifiwe, naitwa Yohana. Hilo swali nimeona nilifute hilo.
Hello, Pastor.
Yuko very straight maana
asome tu Biblia, kwa sababu wakati mwingine watu wamepigwa changala macho, watu wamedanganywa. Wewe ulitoka kwa Mungu, utaripoti kwa Mungu. Wakati wa kuripoti kwako hautapitia kwa mchungaji. Mchungaji yuko kwa ajili ya kukuelekeza njia. Akishamaliza kukuelekeza, nenda kwa Mungu.
La mwisho kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Yohana kutoka Itua. Swali langu, inawezekanaje ikatokea muujiza kwa hao wanaotumia viambata kama mafuta na maji na upako bila hata kutubu? Limeeleka?
Ndio utie akili.
Pastor leo very straight.
Ndio utie,
yani leo hulembeshwi.
Ndio utie akili kuna nini? Kwa sababu kwenye kila kitu kuna nguvu nyuma yake. Si unaelewa? Kwenye kila kitu kuna nini? Kuna nguvu nyuma yake.
Okay, sawa.
Very straight. Si ndio jamani? Kwenye kila kitu kuna nguvu nyuma yake. Unapataje muujiza na bado uko kwenye dhambi?
Okay.
Unachukuaje mafuta, unachukuaje maji na wewe uko kwenye madangulo, alafu uone muujiza, kuna nini? As simple as that.
Limekuwa clean na msikilizaji, asante sana kwa ajili ya Pastor Cosmo Francis. Tumeanza sehemu ya kwanza kuhusiana na toba.
Yes.
Imetujengea msingi mzuri. Yaani kuna vitu fulani vilikaa kwenye ufahamu. And then sasa tunaanza kutoa kutu. Tubakie na chuma original. Tujue nyeupe nyeusi ipi, alafu tufuate.
Tumeanza na tumegusia kwa sehemu kuhusiana na toba, ndio kusema msamaha. Toba, lakini pia kuungama.
Yes.
Kwa sehemu tumejua neno kuungama linahitaji nini, na tumeona mfano wa Daniel. Alikuwa akiungama, anasema yale ambayo tumekukosea.
Yes.
Lakini pia alianza kwa kumtaja Mungu na sifa zake, namna alivyo. Kumbe that is kuungama.
Yes.
Imekuwa ni msingi mzuri sana. Asante sana kwa Pastor Cosmo Francis. Na kama hujui ulilikosa ili somo lilipokuwa linaanza, utalipata kwa mwanzo wake mpaka mwisho, mpaka tulipofikia hapa kwenye akaunti ya kwake ya Cosmo Francis YouTube. Litapatikana somo lote. Kuendelea kusubscribe ili itakapowekwa tu uweze kuliona.
Yes.
Na Pastor Cosmo, tuna dakika 3 za kuweza kuhitimisha. Natamani uweke msingi wa hiki tulichojifunza leo kwa dakika moja, and then tupate mawasiliano na namna ya kukupata kwa mtu anataka ushauri, maombi na maombezi. Sasa nimeanza kuyatenganisha kidogo, nimekuwa makini.
Kitu cha kwanza ambacho nataka nimwambie msikilizaji,
Yeah.
ambacho anaweza kujiuliza, sasa kwa nini tunatubu kila siku? Lazima tufahamu tunaishi kwenye mwili na mwili unapingana na Mungu. Lakini kitu kingine tunatakiwa tufahamu kwamba kutubu ni kugeuka. Na kitu cha tatu, kuungama ni kukiri makosa mbele za Mungu. Ndipo unaweza kufanya kwa niaba ya watu wengine, kama tulivyoona kwa Danieli na sehemu nyingine nyingi tu, maandiko yako wazi watu walivyoungama dhambi zao. Lakini watu wa Ninawi, tulivyosoma kwenye kitabu cha Yona, wale watu walikuwa wanatubu, waligeuka, wakaacha matendo yao. Sasa ninaposema ninatubu kwa ajili ya Gwakisa, Gwakisa anaachaje matendo yake? Inakuwa ni ngumu. Lakini naweza nikaungama na kuomba neema kwa ajili ya Gwakisa aweze kugeuka.
Now I got you.
Kwa hiyo tuwe na huo mtizamo, tutaendelea kufafanua na mwishoni mwa siku tutaelewa, kwa sababu ndicho Mungu alichotutuma. Kwa sababu Mungu aliniambia watu wengi wanajiita Wayahudi lakini ni waongo.
Hilo nadhani tuendelee nalo next week.
Yes.
Wayahudi mna jambo lenu next week.
Yes. Lakini ni waongo.
Waongo.
Kwa hiyo nimekuja kuwapa taarifa, tuziangalie njia zetu, tugeuke.
Glory to the King. Nambari za simu.
Nambari za simu ni 0767 35 29 79.
0767 35 29 79. Turudie tena tafadhali.
Ni 0767 35 29 79.
0767 35 29 79.
Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mtandao wa YouTube kwa anwani ya Cosmo Francis, na pia unaweza kutupata kwenye Facebook, kwenye TikTok na Instagram, uweze kujifunza na kuelewa.
Sawa.
Hallelujah.
Amen. Glory to God. Asante sana kwa muda wako na imekuwa ni baraka sana. Umebarikiwa sana. Usichanganye kuungama na kutubu. Usichanganye. Namuombea toba neema.
Yani, Mimi mwenyewe ndio kwanza hata sibadiliki, niko vile vile.
We.
Namuombea toba.
Nakuombea toba. Naungama kwa ajili yako.